Penda kujua tunazungumzia swala nzima kwamba mahakama ilishasema kwamba tusitishe mpango huu, lakini tumeona kwamba tayari bunge liliidhinisha kwamba I think public participation iendelee.
Naam. Sasa hiyo ndio impunity ambayo tunasema, na ilinivunja moyo sana kuwaona wenzangu wa bunge wakimwambia rais, wewe endelea, hakuna chochote kitafanyika, hakuna mtu atakupeleka pahali.
How does it work?
Na wengi waliokuwa wakizungumza hayo ni vijana wenzangu. Yani unajua, mimi nataka kama viongozi vijana tutoe ile taswira kwamba nchi hii inaweza kubadilika, ya kwamba tuwape hope wa Kenya kwamba nchi hii inaweza kuwa nchi tofauti na jinsi ambavyo imekuwa. Inavunja watu moyo kuona kwamba hata kizazi kijacho cha uongozi bado watu akili zao, semi zao ni zile zile tu, hakuna tofauti kati ya huyu seneta wa hapa Kiambu kwa mfano anaposema oh, tukimalizana na mahakama tunaenda kwa mawakili. Yeye anawezana na mawakili huyo jamaa, hata hatujui alisomea nini, hatujui Karungo wa Thang'wa alisoma nini, anakuja kutisha mawakili kama nani? Tumeona watu wazito kushinda Karungo wa Thang'wa walikuja wakasema na walienda, kwa sababu the progress of a people is not something that you can stop. Sasa Karungo wa Thang'wa ni kijana mdogo, wewe angalia tu hata zile ideas ambazo zinatoka kwenye kichwa chake, angalia miswada ambayo analeta bunge, alafu uniambie kama hiyo ndio Kenya ambayo sisi tunataka. Kwa hivyo wanakuja wanamshabikia rais, wanamwambia oh, wewe fanya, hakuna kitu. Nakwambia siku moja kiatu kitakuwa kwenye mguu mwingine ule, unanielewa? Na hizo hizo panga ambazo mnanoa kwa ajili ya wale ambao mnaona kwamba ni maadui wenu leo itatumika kwenu. Kwa hivyo lazima tujenge nchi ambayo ni nchi ambayo inaweza kulinda kila mtu, sheria iwe sheria ambayo inatumika kwa kila mtu. Wewe usilete interest zako ziwe interest juu ya interest za kitaifa. Naam.
Mwambia mama, tafadhali usifanye huo mkutano na rais sawa na mkutano unavyoitishwa.
Naam.
Na tulimsikia rais pia akizungumza akasema, jamani, mbona leo hii tuseme upande wa ODM kwanza, upande wa baba aseme kusiwepo na mazungumzo, ilhali siku nyingi tu wakati tunahitaji kupata mwafaka wa jambo huwa tunafanya mazungumzo.
Naam. Naam. Naam.
So mbona haya mazungumzo yanayoitishwa sasa hivi ndio yameonekana kwamba hayapasi kuwepo?
Kwanza wacha nipongeze sana uongozi wa chama cha wanasheria nchini ukiongozwa na ndugu yangu Eric Theuri ambaye ndio rais wa mawakili pamoja na mdogo wake Faith Odhiambo kwa kuandaa hayo maandamano. Mimi maandamano haya yalinipata katika kaunti ya Kisii, nikajiunga na mawakili kule kaunti ya Kisii, tukafanya hayo maandamano ya amani, na nilikuwa na warai wa Kenya kwamba wajitokeze kwa sababu katiba yetu inatupa njia nyingi za kuweza kujieleza na maandamano ni kitu ambacho ni haki yetu kuandamana. Nikauliza wale ambao huwa hawaji maandamano ya ODM ama ya Azimio kwa sababu hawawezi kuvaa sufuria kichwani na suti itakushinda kuvaa ukuje kuandamana na mawakili. Kwa hivyo nilifurahia sana kwamba Wakenya wengi walijitokeza kuonyesha kughadhabishwa kwao na hizi semi ambazo zinatoka katika afisi ya rais ambaye anaelekezewa semi zinaelekezewa mahakama zetu. Namba 2 ni kwamba kuna tofauti sana kati ya mazungumzo baadhi ya wanasiasa, kati ya wanasiasa na mazungumzo kati ya taasisi ambazo zinafaa kisheria kuweka distance fulani kati yao. Kwa sababu unajua mazungumzo kati ya wanasiasa kwa mfano Raila akiketi na Ruto wanazungumza, haya ni mazungumzo ya iko within the same circle ya watu ambao yani kazi zao zinaambatana. Lakini mahakama imepewa uhuru wake. Unajua huo uhuru wa mahakama ni uhuru muhimu sana. Kuna wakati ambapo tulikuwa tunaona katika taifa hili rais mwenyewe alikuwa ana appoint judges, alikuwa ana appoint mahakimu wote na alikuwa na uwezo wa kuwafuta. Wakenya walisema nini wakati wa kuchora katiba hii? Nilikuwa nawaambia mwanzoni pale kwamba historia ya kila kitu ni muhimu sana. Ukisoma ile final report ya ile commission ambayo ilisimamia mabadiliko ya kikatiba CKRC, itakuambia ni kwa nini Wakenya walisema wanataka judges wapewe kwanza kitu inaitwa security of tenure, ya kwamba huwezi futwa kazi kiholela na rais, kitu cha kwanza. Namba 2, kwamba sio rais mwenye kuwa appoint. Unanielewa? Sasa kama kwa mfano mimi nilikuwa katika studio hizi tu wakati ambapo Rais Uhuru alikuwa amekataa kuappoint wale majaji, na tulizungumzia ile kwa nini wale walioandika katiba yetu walimwachia hiyo kitu inaitwa residual power, ceremonial power ya kuweka kidole ya appointment, lakini appointment ya judges inafanywa na Judicial Service Commission. Na kama hao rais alikuwa anasema wakati ule Uhuru kwamba hakuappoint hao majaji kwa sababu walikuwa na intelligence fulani, tulimuuliza si ulete hiyo intelligence kwa Umma ama ulete kwenye Judicial Service Commission ili wajue. Na tena unatakiwa ulete huo ushahidi mapema, sio kungoja interview za majaji zinafanywa wazi, sio kungoja wakati ambapo majina yamependekezwa, mtu tayari amekuwa appointed ndio unaanza kusema uko na issue. Na hata Ruto mwenyewe, he was very critical of the president wakati aliingia kama rais, yeye mwenyewe akaappoint hao majaji sita mara moja. Kwa nini hawezi kufanya kile kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa akisema kwamba kama una ushahidi dhidi ya jaji peleka kwenye tume za huduma ya mahakama ili iweze kuchunguzwa? Kwa hivyo nataka niseme, nirudie kwamba Wakenya wote lazima wasimame kutetea demokrasia yetu. Hii demokrasia ambayo tunayo hatukupata kwa urahisi. Haikuwa rahisi bana. Watu walipoteza maisha yao, watu walipigwa, watu waliuawa, watu walipoteza mali yao ili tuwe na uhuru ambao tuna ushabikia kwa sasa. Kuna wakati Melody kulikuwa na radio station moja peke yake na ilikuwa inatangaza maswala ya mtukufu rais peke yake. Hakuna siku tungeketi na wewe hapa ati tunazungumza hivi, tungekuwa tayari tumebebwa, tuko ndani ya jela. Kulikuwa na wakati ambapo rais anaweza kukufunga tu wewe kwa sababu ya za kisiasa, na hata hahitaji kuexplainia ama kuelezea mtu yeyote kwa nini amekufunga ama wapi amekupeleka. Nilikuwa nawaambia watu kule Bungoma, tukikuwa sisi tulikuwa tunaishi pahali panaitwa Kitinda. Pale Kitinda magari ya DC, ile Land Rover ya DC ilikuwa ikija kule kwenye mlima, kila mtu alikuwa anasikia. Unamuona baba yako wewe mwenyewe mtu mzima anakimbia anaingia kwenye miwa kujificha, unabaki hapo na mama yako kwa sababu ya uoga uliokuwa wakati ule. Na hawa jamaa wanajaribu kuturudisha katika enzi zile, wakati ambapo ati kulikuwa lazima tumuogope rais, hata akisema kitu nyinyi mnanyamaza tu. Kuna majina ambayo haungetaja mbele ya umma. Hiyo sera ama hiyo era ilikwisha kitambo. Sasa hivi ni lazima tuweze kulinda katiba yetu.
Umesema kwamba baada ya kusajili wanachama mta sasa zindua rasmi uchaguzi wa mashinani.
Naam.
Kidogo tueleze, maanake kuna wanachama wengi wa ODM wanasikiza, na juzi nilikuwa nasoma mahali kwamba kuna vile board ama masuala ya uchaguzi, usimamizi wa uchaguzi, kidogo kuna mabadiliko.
Naam. Kuna mabadiliko na mabadiliko yametokana na experience yetu kama chama kwa mambo ya uchaguzi na masuala ya uchaguzi na ile feedback ambayo tunapata kutoka mashinani. Watu walituambia, wanachama wa ODM walisema hawapendi hii kitu inaitwa National Elections Board kwa sababu wanatoa uamuzi huku Nairobi ilhali hawajazingatia maswala yaliyopo kwenye grassroots pale mashinani. Kwa hivyo wakasema kwamba wangependa kwamba uchaguzi usimamiwe mashinani. Na unavyojua chama cha ODM ndio chama kinachoamini ugatuzi wa mamlaka. Na hata baba mwenyewe wakati mmoja tumependekeza hata hii IEBC iweze kufanya ugatuzi wa shughuli zake ili kuwe na ile uamuzi wa mwisho ufanyiwe pale mashinani. Kwa mfano hata sheria inatarajia kwamba wakati tunafanya uchaguzi wa urais inatakiwa matokeo ya mwisho ya urais yatangazwe katika constituencies za 290. Ile shida huwa inatokea Kenya hii ni hii kitu ya upeperushaji wa matokeo kutoka katika maeneo bunge kufika Nairobi, ati Chebukati lazima aweke sahihi, na yeye hakuwa kule, hakukuwa kule. Kama ametuma tayari afisa wake katika constituency, kwa mfano pale tulipokuwa jana Kanduyi, yule ambaye ni anasimamia uchaguzi Kanduyi akishatangaza, hata vyombo vya habari viwe pale, kama nyinyi wana Citizen, najua mna uwezo wa kuwepo katika maeneo yote ya taifa. Kuna uwezekano wa wewe kutuma maripota wako katika vituo vyote vya kupigia kura 290 constituencies. Yule returning officer akisema hapa Melody amepata kura 10, Sifuna amepata 3, huo ndio mwisho. Na wewe kama mwanahabari unaweza kujumuisha matokeo hayo, uchukue ya Budalangi, uchukue ya Kanduyi, uchukue ya Westlands, useme kwa sasa yule anayeongoza ni Melody. Kwa hivyo hata sisi kama chama tumesema kwamba sasa hakutakuwa na hii bodi ya kitaifa ya uchaguzi. Hiyo kwanza tumevunjilia mbali. Na tukasema kila kaunti kutakuwa na yule ambaye ni mshirikishi wa uchaguzi, coordinator wa elections, watakuwa wawili, mmoja wa kike, mwingine wa kiume. Hawa jamaa ndio watasimamia uchaguzi pale katika kaunti zetu. Watakuwa na uwezo wa kuwachagua wale returning officers wa kuwasaidia waweze kufanya huo uchaguzi, na wakishamchagua, kwa mfano tukifanya mchujo wa vyama hapa Nairobi, hapa tuko katika eneo bunge la Dagoretti North, yule ambaye atakuwa returning officer wa Nairobi once ameshafanya ameidhinisha kwamba kwa mfano Mheshimiwa Beatrice Elachi ameibuka mshindi wa tikiti ya chama, atatoa tikiti hapa iwekwe sahihi. Ikishawekwa sahihi ya huyo mshirikishi wa county, Ikija pale Nairobi, pale juu labda ni kuwekwa tu sahihi ya katibu mkuu ama ya chairman wa party ama mtu mwingine, alafu inapelekwa kwenye IEBC, wanapatia huyo candidate certificate yake. Kuwe na little ama less interference ya uchaguzi pale mashinani. Na wanatoa mfano, kwa mfano kaunti ya Busia walituambia kama hiki kiti cha Nambale, sisi tulipoteza kiti cha Nambale kwa kutaka tu, kwamba hatukusikiza wale ambao walikuwa pale chini, wako kwa ground, wanawaambia kwamba jamaa huyu ndio anaweza kupata hiki kiti, lakini kuna wajuaji pale Nairobi wanasema yule hawezi, mara hana mke, hana sijui nini, wanapatia tikiti mtu mwingine anaanguka nayo.
Wako kwa ground. Nani?
Kwa hivyo tungependa, kwa sababu ukiwapa wananchi na wafuasi wa chama kila ambacho wanataka pale chini, wanapata nguvu na msukumo wa kusaidia hawa candidates kuweza kushinda. Kwa sababu wako serikalini, ni kana kwamba wamepata njia mbadala ya kuweka fedha katika chama cha UDA, kwa sababu ni chama kiko uongozini, pasi na kupitia kwa ofisi ya msajili wa vyama, kwa sababu sisi tunaona wao shughuli zao zinaendelea na hawalii kama jinsi ambavyo ndio nasema wao pia wanafaa kupotea, lakini hawalii.
Hata karibu nikuulize, wao pia ni chama wanafaa kupokea hela zao na hawalii.
Unajua, inamaanisha kwamba kuna njia mbadala ya kuwafikishia pesa huku nyuma, na sisi wenye hatuko kwenye serikali wameamua kwamba watalemaza shughuli zetu. Kwa hivyo nataka ni kutane wiki hii na wenzangu wa vyama vingine ambao wamequalify, makatibu wakuu wa vyama hivi vingine. Tutatoa arafa kwa vyombo vya habari, kwa sababu hii haiwezi kuendelea. Wanajua kwamba vyama vya kisiasa vina shughuli zao. Sisi huwa tunapeleka zile zinaitwa work plan za mwaka mzima kwa msajili wa vyama ambaye anaidhinisha, anasema kwa mwaka huu afisi mtalipa rent ya kiasi fulani, activities zenu ni kama zipi. Kwa mfano sasa ninafanya registration drive ya members, inahitaji fedha. Imepelekea kwamba sasa chama kinategemea wale ambao wamechaguliwa katika tikiti yake. Magavana wanatupa support, na nataka kusema asante sana kwa magavana wetu. Kila mahali ambapo tunaenda, gavana atatupea jukwaa, Sifuna atatoa microphone, MCA atatoa mkeka, ili unaona kunadhifisha yani ile shughuli ya chama. Kama si hivyo kwamba wanachama ambao wamechaguliwa kwa tikiti ya ODM wanatupa support, hatungeweza kufanya mambo ambayo tunafanya haya. Kwa hivyo tulianzisha mchakato huu wa kuandikisha au kusajili wa wanachama wapya katika eneo la Nyanza, na ilifana sana. Sasa tukaingia katika mkoa wa Magharibi. Tumekuwa Busia Jumatatu. Mumejionea ninyi wenyewe kwamba hafla hiyo zima ilifana sana. Tunatoa mafunzo kwa watu jinsi ambavyo wanaweza jiunga na chama cha ODM. Tuko na njia tofauti tofauti. Unaweza ingia katika tovuti ya chama ama utumie simu yoyote kwa kubonyeza tu *483*036# unapata kujisajili kama mwanachama wa ODM. So tumepata support nyingi sana, na ukizungumza na Wakenya, Wakenya wengi wanataka kujiunga na chama cha ODM kwa sababu chama hiki ndio kinatoa matumaini kwamba tunaweza kulikomboa taifa letu, kwa sababu wale ambao hata pale nyuma labda walikuwa hawakipendi chama ama hawaoni umuhimu wa kujiunga na vyama, wameona kwamba iwapo hakutakuwa na msukumo mzito, kweli taifa letu liko katika hali ya hatari, kwa sababu wale walioko mamlakani wamekuja kwanza hawana sera ambazo zinaweza kusaidia kuinua maisha ya wananchi. Zile ahadi ambazo walitoa zote zimeonekana wazi ni kwamba zilikuwa ni ahadi za uongo. Hawana plan. Unajua, unaweza kumkuta ndovu juu ya mti kama jinsi ambavyo Arsenal wakati mwingine inajikuta juu ya jedwali pale.
No, sisi tunashinda ndio tufike pale juu.
Ngoja kwanza.
Mheshimiwa, usiwe hivyo.
Ngoja kwanza.
Acha tubaki kwa siasa.
Melody atakwambia kufika juu si shida, ni kile ambacho unafanya pale juu na inachukua muda gani kuwa pale juu, kwa sababu kama huna sera kupanda utapanda ufike pale. Ni kama vile wanasema saa zingine kobe akijipata juu ya mti pale, unajua vizuri si kwa effort ya kobe alijipata hapo, lakini sasa ako pale afanye nini? Hawana sera zozote ambazo zinaweza kusaidia kukwamua uchumi wa nchi hii. So Wakenya wengi wanasema kwa sababu kazi hawa jamaa imewashinda, kazi imewashinda. Sasa nataka mjiunge na chama cha ODM. Tunataka tufanye hii registration drive mwezi huu na mwezi ujao. Ikifika mwisho wa Februari na mwezi Machi tufanye ile wanaita clean up ya register, msajili wa vyama apelekewe all the new members, alafu register safi itolewe. Kisha mwezi wa 4 tuanze uchaguzi wa pale mashinani, kwa sababu tungependa na chama pia kipate Wa viongozi wapya, viongozi wenye kutupa msukumo kutokea pale chini hadi juu. Kwa hivyo wewe kama unajua kwamba kwa mfano ungetaka kukuwa mwenyekiti wa chama katika constituency kama Likuyani kule Kakamega. Sasa huu ndio wakati ambapo unaweza kuleta watu wengi zaidi kwenye chama ili wakati ambapo tunaanza uchaguzi uwe na wafuasi ambao wanaweza kukupigia kura, uwe mwenyekiti kule. Mimi kila muhula natenga kama shilingi 300,000 ya mshahara wangu mimi mwenyewe, ambapo zinatumika kuwasaidia watoto. Huwa tunawatuma watoto shuleni kama watoto 60 kila muhula. And that is what I can manage kama kiongozi. Na ujue hiyo shilingi 300,000 ni kidogo kushinda ushuru ambaye Zakayo anachukua kutoka kwa mshahara wangu. Kama Ruto angeniwachilia tu hiyo 300 ingine, ningesaidia watoto 120 kila mwezi, kila muhula.
Naam.
Kwa hivyo wale ambao tayari ukiingia kwenye ofisi yangu Ateya, kwa kweli hata wewe utanionea huruma. Kwa sababu zile request ambazo zimeingia ni nyingi sana kushinda uwezo wangu kama Sifuna mimi. Kwa sababu wanajua mimi kwanza, mimi si mwizi. Sina hela zingine bali zile hela ambazo napokea kama mshahara wangu katika bunge la Senate. So nimelemewa hata mimi. Nimeinua mikono nimesema kwa kweli wale 60 ambao nimeweza kuwalipia wa karo kidogo waende wapi? Shuleni. Na shida hii imekuwa compounded ama imefanywa kuwa mbaya zaidi kwa sababu wabunge wetu na wao pia serikali haijawapa zile fedha za CDF. Kwa sababu hapa Nairobi huwa tuna wabunge wazuri sana na wengi mnawajua ni wa ODM. Huwa wakati ambapo wanapata CDF, nimeshuhudia mimi mwenyewe kama Mheshimiwa Babu Owino, yeye policy yake ni kwamba kila mtoto Embakasi East huwa anapata bursary ya shilingi 5,000 at the very minimum, kila mtu anapata. So utakuta kwamba wale wote ambao wamekosa sasa wanatafuta seneta wao, wanatafuta viongozi wengine, na imekuwa ni vigumu sana kwa watu kuweza kumudu maisha. Kwa hivyo najua ni wakati mgumu, wengi hawakuwa hata na sherehe ya kufanya kule wakati wa Krismasi.
Naam.
Serikali haijatoa fedha za shule, haijatoa fedha za CDF, na tunajiuliza kwani fedha hizi zinaenda wapi? Kwa sababu kama mimi kama kiongozi wa chama pia najua kwamba pesa za vyama pia wamekataa kutupatia.
Hamjapewa?
Wamekataa kutupatia.
Mimi nilisikia zimepunguzwa nikadhani kwani zimekuja, pengine zimekuja lakini zimekuja kuliko vile mlitarajia.
Sasa Unajua kitu ambacho kinafedhehesha ndugu yangu ni kwamba katika taifa letu unaweza kuambiwa na bunge kwamba fedha fulani zimetengwa kwa ajili ya kazi fulani, lakini kuna tofauti kubwa sana ya kutengewa fedha hizo na kuzipata mfukoni mwako. Sisi tunajua kwamba kama viongozi wa vyama, sheria ya vyama ilibadilishwa mwaka uliopita ikapelekea kwamba vyama vingi zaidi viweze kupata fedha hizo. Pale nyuma kulikuwa na criteria ngumu sana, ilitakiwa uwe na wabunge nambari fulani kama 20, uwe na magavana, uwe na MCA zaidi ya 40 ili uweze kuqualify kukuwa beneficiary wa hiyo political parties fund. Lakini walibadilisha sheria wakapunguza hizo requirements kupelekea kwamba zaidi ya vyama 40 sasa zina qualify kupata fedha hizo. Na sheria inasema kwamba hiyo political parties fund wanatakiwa watupe asilimia 0.3 ya mapato yote ya serikali. Ukipiga hiyo hesabu kama mwaka uliopita vyama vya kisiasa vilitakiwa vipate bilioni 6 at the very minimum, bilioni 6, lakini walikuwa wametenga bilioni 1.4 peke yake. Akaingia Ruto mwezi wa 9 akapunguza hiyo kwa shilingi milioni 800, so ikabaki shilingi milioni 600 peke yake. Haya, kwa hiyo 600 kupata sasa kupata, wakasema mgao wa ODM ulikuwa uwe ni shilingi milioni 307 hivi. Nimeandikiwa barua juzi na msajili wa vyama, ananiambia kwamba sasa wamepunguza mgao huo, imebakia shilingi milioni 120. Kati ya hizi fedha, pesa ambazo ODM imepokea ni kama milioni 50 peke yake tangu mwaka uliopita, na sasa imebakia milioni 70, ndio tunatarajia, lakini wanatuambia fedha hazipo. Ateya, nitakwambia kwamba hiyo sheria ya vyama hiyo hiyo inahitaji kwamba ili usajiliwe kama chama na uendelee kuwa kwenye sajili ya vyama lazima uwe na afisi za kaunti katika kaunti 24.
Mwanachama.
Mimi kama katibu mkuu wa chama nina county offices 43. Nilikuwa nimebakisha kaunti 4 peke yake nikamilishe orodha ya kaunti zote Kenya. Na ukipiga hiyo hesabu, rent ambayo tunalipa kwa mwezi peke yake ni zaidi ya shilingi milioni 2. Ukipiga hesabu kwa mwaka ni karibu milioni 50. Sasa wewe ukinipatia hii pesa peke yake, Inatakiwa nifanye kazi kivipi?